Na mtazamaji, habari mbaya kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa akiweza kumshambulia sasa hivi kwa madai haya mapya. Kimani Ichung'wa amemshambulia vikali aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta akidai amehusika kwake katika kuhujumu ajenda ya serikali ya makazi ya bei nafuu, yani housing levy. Ni wazi kuwa haya yanajiri Kiambu kwa sababu ya maslahi ya kibinafsi yake Uhuru, haswa ikizingatiwa ujenzi unaoendelea wa jiji la Northland, aliweza kudai Kimani Ichung'wa. Ichung'wa hakumung'unya maneno akimshutumu moja kwa moja rais huyo wa zamani kuwa ndiye mpangaji mkuu wa wale wanaozuia maendeleo ya mpango wa nyumba za bei nafuu wa Ruto. Kulingana na mbunge huyo, mji wa Uhuru Kenyatta wa Northlands unaojivunia nyumba 2000 za bei nafuu ndio kiini cha kusita kwake kuruhusu mpango huo kuendeleza mji wa Kiambu. Hata hivyo, nikirejelea taarifa kupitia gazeti la Kenyans mtandaoni, Ichung'wa launches another attack on Uhuru's cash 500 billion project. Mbunge huyo aliendelea kudai kuwa rais huyo wa zamani anautazama mpango wa nyumba ya bei nafuu huko Kiambu kama tishio la moja kwa moja kwa mradi wa jiji lake la kibinafsi wa thamani wa takriban shilingi bilioni 500 unaohusishwa na familia ya Kenyatta. Hiki kwa mujibu wa Ichung'wa ndicho chanzo cha hujuma ambayo anaidai iliweza kutendeka. Mpango wa nyumba za bei nafuu, mpango muhimu unaolenga kutatua changamoto za makazi nchini kama anavyodai, umekuwa kitovu cha serikali. Hata hivyo, shutuma za Kimani Ichung'wa zinaongeza mgawanyiko wa kisiasa na kupendekeza mizozo ya ndani na maslahi ya kibinafsi huenda yakakwamisha utekelezwaji kwa mradi wa mpango huo wa Ruto, haswa eneo la Kiambu.